Wenzao wana nyota za hela, wanatafutwa kila sehemu, wanawekwa ndani. Ukienda unawafumania unawakuta. Nguvu za kupigana una, cha kufanya una, utaishia kulia na utaishia kujichatisha. Una cha maana zaidi ya kutembea unawaza mapenzi. Unawazia maumalaya, unawazia mangono, unawazia madudu, madudu washa. Yanakusaidia nini? Kitulize mama, kitulize. Na ukitulize kweli kweli. Tena kitulie humo ndani. Au nikakutengenezee chupi ya chuma, nikuletee na funguo zake kabisa eti. Kitulize mama, kitulize. Bora ukitulize kikaliwe na nyenyele kuliko kuacha kiliwe na wanaume ovyo ovyo. Wanaume wenyewe wasiokuwa na hela wanakusaidia nini? Shoga, kitulize mbwa wewe. Yamekupata hayo mesi.
Unajitoa kwake, unajituma kwake, lakini yeye hakutaki wewe. Unajitoa kwake, unajituma kwake, lakini yeye hakutaki wewe. Unajitoa kwake, unajituma kwake, lakini yeye hakutaki wewe. Unajitoa kwake, unajituma kwake, lakini yeye hakutaki wewe.
Kuna wema hapa?
Kuna wema.
Kumwacha mtu anayekupenda ni wema?
Sasa mimi sikupendi. Sikia nikwambie, Roy. Tafuta mwanaume ambaye anakupenda, ambaye atatunza maisha yako vizuri na utaishi naye vizuri na mtatengeneza familia. Mimi sitoweza kutengeneza familia na wewe, nitakudanganya. Naomba uwe na amani na hilo.
Nina force usoni tabasamu, moyoni machozi ya damu, nilitamani fike yangu zamu, majibu ya kipenzi haramu yalisababisha nipo
Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo, Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu.
kazini, yakanifanya kosane na ndugu, yalinifanya kosane na rafiki. Haya mapenzi jamani haramu we. Haya mapenzi mapenzi, familia zinateseka sababu ya mapenzi, familia zinahangaika.
Kili, kumbe mi mbaya, sivutii. Kili, huwezi amini, leo nimemfumania Dalmas, japo nilikuwa na nia kwenda kumuona. Kili, huwezi amini nimemfumania, japo nilikuwa nimeenda kwa nia kumuona. Leo ndo kanidhihirishia kuwa hanipendi. Siku zote huwa nasema kinachukulia kawaida tu, nafikiri ananitania, kumbe ni ukweli. Mimi sipendwi. Kili, mimi sipendwi.
Jikaze.
Kili, siwezi, moyo wangu unauma Kili,
Nakuomba. Nakuomba rafiki yangu jikaze.
tatizo moyo
Najua. No. Kumbuka kwamba nilikwambia usimwamini mwanaume. Unaona sasa? Umemwamini Dalmas mpaka kufanyia yote haya. Eh? Hebu jifunze kuwa na moyo kama wa kwangu, usimwamini mwanaume.
sio mimi, ni hisia zangu ndo zinanituma Kili.
Najua rafiki yangu, jikaze.
Kili, hebu fikiria umempenda mtu kwa dhati, ukamkuta na mwanamke tena unatoka ndani.
Najua maumivu unayopitia, no. Najua. Yaani najua. Hebu jikaze rafiki yangu.
Kili, kweli siwezi.
Jikaze. Nakuomba jikaze.
Sasa ningemsikiliza kaka.
Ramani ya maisha yangu imepotea. Kama unavyonijua. Kwa hili huwa sikubali kushindwa
Una mpango gani tena Nu?
kwa chochote kile, kwa lolote kile.
Usiseme hivyo. Usiseme hivyo.
Yule mwanamke kile
Oya, bado unajifanya mbishi eh?
Oh, sister.
Wewe unajifanya mbishi, unajifanya mbishi, unajifanya mbishi, si ndio?
Oh, oh, sister.
Oya, oya, tulia. Unajifanya mbishi.
Oh, sister. Oh, sister nini sister?
Oya, wewe unajifanya muuni, si ndio? Unajifanya muuni kitaa, si ndio? Unajifanya muuni. Dogo, unajifanya muuni.
Oh, kwani sister nimefanya nini sister yangu?
Wewe tulia na unajifanya muuni.
Ai. Ai. Kwani sister nimefanyaje sister?
Wewe unajikuta sana dogo hapa kitaa. Yaani wewe ndio umeamkia, si ndio?
Hamna.
Ndio. Dogo hivi.
Kwa kwani sister nimefanyaje sister yangu?
Mwambiaje? Dogo. Wewe. Tulia nakwambia.
Kwa kwani sister nimefanyaje?
Sikia dogo. Unakuja lesi kitaa, si ndio? Unakuja lesi kitaa, si ndio? Wewe.
Ai. Oh, sister kwani nimefanyaje sister yangu?
Vipi nakuuliza mwanangu unajibu? Nakuuliza unanijibu?
Nimefanyaje sasa? Nimefanyaje sasa?
Wewe unataka kujifanya wahuni. Wewe unajifanya muhuni kitaa, si ndio?
Hamna. Ai.
Unajifanya muhuni kitaa, si ndio? Sisi ndio wazaliwa. Unielewa? Alafu siku nyingi, siku kibao, siku nini? Siku kibao. Sisi ndio masela wa Igogo. Umenielewa?
nitachomfanya nadhani unanijua.
Usiseme hivyo, jikaze. Hebu jaribu tu kistaarabu, ongea nao. Mtafute Dalmas, ongea naye. Mbona atakuelewa tu.
Tatizo sipendi.
Hapana, unapendwa. Kama asingekupenda usingekuwa naye kuanzia mwanzo. Eh? Anakupenda. Na imani anakupenda. Hebu
Natamani ningepata kaka anavyosema, lakini Kili siwezi mimi kusoma kwa sababu ya Dalmas.
hapana, usifikie huko rafiki yangu.
Kuna muda mwingine nakuwa kama chizi, sifanyi kazi yoyote kwa sababu yake. Napigwa ovyo na kaka kwa sababu yake. Eti Loi anakuja kunidhihirishia kuwa anipendi na ana mwanamke mwingine, wala nisingemfahamu.
No. No, nisikilize. Hebu nisikilize hata mimi rafiki yako. Tuliza akili yako kwanza kwa sasa hivi. Yule ni mwanaume, tuliza akili yako kwanza. Eh? Ni mambo mangapi umefanya naye lakini hajaona yote hayo, si ndio? Hebu jikaze rafiki yangu. Jikaze. Mtafute Dalmas. Ongea naye. Mimi nadhani atakuelewa. Na kama asipokuelewa, mtafute huyo mdada.
Kili, Dalmas hawezi kunielewa. Kama kadiri kunipiga mbele ya yule demu, Akaniambia mbele yake anipendi, hanihitaji, nataka kaniona kwenye maisha yake. Unadhani atanielewa?
Atakuelewa. Rafiki yangu, hebu jaribu tu, jaribu. Nakupenda, jaribu basi kufanya hivyo.
Katika maisha yangu huwa sikubali kushindwa, ila yule mwanamke ataona. Kili, hata kwa mganga mimi nitaenda.
Tausi, Tausi, hapana, usifikie huko. Usifikie huko Nu. Nakuomba usifikie huko.
Hata kwa mganga nitaenda.
Usifikie huko.
Hata kwa mganga nitaenda.
Hebu nisikilize.
Haiwezekani Kili.
Nisikilize.
Nitafanyaje sasa?
Nu, unapaswa muite Dalmas. Ongea naye vizuri. Sio unanielewa? Muite Dalmas ongee naye. Yaani usifikie mambo kwa mganga, kama atakubali kuwa na wewe basi. Ikishindikana pia nenda kwa yule mdada, muombe. Kama atakubali kuachia mke wako basi.
Ili moyo wangu.
Jua.
Natamani ungesikia je vile jinsi ninavyoumia.
Najua rafiki yangu. Jikaze, jikaze. Afu tuliza akili yako. Yaani jikaze, tuliza akili yako. Usimwamini mwanaume kupitia hivyo. Nakuomba sana rafiki yangu.
Nakuomba tulia.
Tunateswa na mapenzi, tutafika jamani.
Natamani nisingemjua.
Pole.
Familia hazilali kwa sababu ya mapenzi.
Natamani ningemsikiliza kaka. Nahisi maisha yangu yameharibika kwa sababu yake.
Mapenzi kiza kinene yamenipiga kabali.
Jikaze rafiki yangu. Najua maumivu unayopitia. Usijaribu kumwamini mwanaume wa aina yoyote.
Acha nilie, acha
Jikaze rafiki yangu.
Kili, tayari nimeshapoteza.
nilie.
Bado, bado, nu, bado.
Familia zinateseka sababu ya mapenzi, familia zinahangaika sababu ya mapenzi, familia zinateseka.
Usilie. Mimi sipendi unavyolia. Jikaze rafiki yangu. Jikaze nu.
Mimi ndio naweza kukukaribisha sawa? Karibu Igogo. Karibu Igogo. Mwanangu tulia.
Oh, sister, kwani nimefanyaje sister yangu?
Tulia, mnakuja refu mwanangu. Wewe ndio unajifanya muuni wa kitaa. Alafu na hayo machokomezio, si ndio? Unajifanya wahuni, si ndio?
Hamna sister.
Kwanza na shilingi ngapi?
Ya kwangu lakini.
Achia dogo.
Ai, ya kwangu lakini hivyo.
Alafu kumbe una chafegi. Saula hapo, Saula dogo.
Ai.
Haya, mimi nakwambia Saula unanichekea, si ndio? Unanitolea meno. Saula mwanangu.
Hamna.
Hamna. Dogo. Dogo Saula dogo. Saula dogo. Yangu hii. Ya bebi. Saula mwanangu, alafu hii ya kwangu nini? Saula dogo. Unakwepa nini?
Van, chochoro nyingi la usikatize kaujulikani, wanaokikuta man wanabeba vya mfukoni, ila kidako kaso kifo ni pingu mkononi.
Oya. Alafu sikia wewe dogo. Waambie na hao makolo wenzio mwanangu wa Malulu, tambeni huko huko Malulu, sio hii guba. Guba ni ya kwangu, niachieni mimi. Afu we makalio nini wewe? Nakuja kubakwa mwanangu. Hii ndio Igogo. Guba niachieni mimi, ni ya kwangu. Karibu Igogo. Mimi ndio Sister Kasumsumo.
Niache nisake tonge, Igogo imenambia nisirudi bila kombe. Napita Mwenge, natokea Mlungushi, napita Kambarage, narudi mpaka Minja. Oya wanangu wa Kwimba, wape hai wa Malulu.
Naumia sana. Laiti ungevaa viatu vyangu, ungesikia vile mimi ninavyoumia. Najua wewe ni binti mwenzangu, ndio maana nimekufuata nije nikwambie ukweli. Nachokuomba uniachie Dalmas wangu.
Safari bado mbali, tunateswa na mapenzi, tutafika jamani. Familia hazilali kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi kiza kinene
Nina mengi, lakini kwa sasa siwezi kuongea kwa sababu moyo wangu unauma, naumia. Kuna muda hadi nilikuwa sifiki shule kwa sababu ya kumfuatilia yeye. Najua kwako utaona ni kawaida tu, lakini ujue jinsi ninavyoumia. Naumia sana. Nakuomba uniachie Dalmas, hicho tu. Sijataka kugombana na wewe kwa sababu ya vitu vidogo. Please, nakuomba uniachie Dalmas.
Umemaliza? Ingekuwa ni wewe ungeweza? Hmm? Yaani wewe si unampenda Dalmas? Hivi ingekuwa ni wewe, yaani mimi nimekufuata, nimekwambia niachie mpenzi wangu na unampenda, ungefanya hivyo?
Kwa sababu mama yangu hajanifunza ukorofi, kwa sababu mama yangu hajanifunza shari. Nimekaa nikajifikiria, nikaamua tuje nikuombe kistaarabu. Ndio maana hata nilipofika hapa kwako sijafika kwa shari, nimefika tu Na nikaanza kukuelezea jinsi ninavyojisikia.
Wewe ndo ulimtongoza, lakini alikukataa. Mbona unang'ang'ania?
Nakuomba, kusoma kwangu haimaanishi kuwa mimi sina hisia. Na hisia mwenyewe pia na moyo. Sawa, utanidharau hata kama maisha yetu ni ya chini, hata kama hujui maisha yetu. Please, nakuomba, niko radhi kufanya chochote kwa sababu ya Dalmas. Nipe kitu chochote chochote, hata ukisema nisafishe nyumba yako wewe mwenyewe, nikuogesha, hata ukinifanya niwe mfanyakazi wako, ili mradi tu niachie Dalmas. Nakuomba, nimejishusha.
Labda tu nikusaidie kitu kimoja. Kumwacha Dalmas siwezi. Hivi unaweza ukamtafuta mtu mwingine tofauti na huyu? Unaweza?
Dadangu, mapenzi ni hisia. Hata kama nikitafuta mwanaume yoyote yule, huenda nikaa sina hisia naye, ila tu kwa Dalmas ndo na hisia naye. Kama ulivyoniambia nikatafuta wanaume wengine, unaonaje ukaniachia Dalmas alafu wewe ukatafuta mwanaume mwingine? Nakuomba niachie Dalmas basi.
Nakupa onyo la mwisho na nakupa chance ya mwisho. Katafute mtu anayekupenda au unayempenda uwe naye. Dalmas niachie mimi, na iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani kwetu na kuniitaita njiani iwe marufuku. Tukionana tuonane chui na paka. Sijui nimeeleweka? Nakutakia kila la heri.
Nina force usoni tabasamu, moyoni machozi ya damu. Nilitamani fike yangu zamu, majibu ya kipenzi haramu. Yalisababisha nifukuzwe kazini, yakanifanya kosane na ndugu, yalinifanya kosane na rafiki. Haya mapenzi jamani haramu we. Ah, yeah. Haya mapenzi Mapenzi, familia zinateseka sababu ya mapenzi, familia zinahangaika sababu ya mapenzi, familia zinateseka sababu ya mapenzi.
Lelele Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo, Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo.
Kauza nyumba kanwa gali, uwe mgumba uwe mwali, mama na mwana changia bwana, kuna vituko kila namna.
Huyu mwingine ni deti, lakini yakomi kugombania mapenzi. Huyu ni mke wa mtu, lakini yakomi kugonganisha wanaume.
Kila nyumba twauza gongo,
Mirungi na ganja vibaka
ukundo kwao, usiulizwe mateja ukundo kwao, usiulizwe.
tabia Igogo iridhishi, ukweli sio shwari, vibaka ukabadharani. Tabia Igogo iridhishi, ukweli sio shwari, madada kubakwa hadharani.
Kupigwa panga hadharani, askari kunigwa roba, kuvunja nazi hadharani, kuvuta bangi hadharani.
Kuna mapusha Igogo yetu wamejaa kila kona. Kuna mapusha Igogo yetu wamejaa kila kona.
Kauza nyumba kanwa gali, uwe mgumba uwe mwali, mama na mwana changia bwana, kuna vituko kila namna.
Okay, karibu kwetu Gogo, ukija uwe chonjo, vibaka kila chocho, yeah. Wanalogana, wanakabana, wanauana, wanabakana,